Na zaidi ya wanawake 100 wanaougua ugonjwa wa fistula kwenye kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kunufaika na kambi ya matibabu ya bila malipo katika hospitali kuu ya eneo la Thika. Kambi hiyo imeandaliwa na wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya kaunti hiyo, vilevile pia madaktari wasiokuwa na mipaka na shirika la Amref Kenya. Wahisani hao wamewekeza zaidi ya shilingi milioni 4 katika kufanikisha huduma hizo za afya kwa wakazi. Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joe Ogutu anasema wanalenga pia kuwafikia wanawake 1000 kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Wakfu huo umekuwa ukiendeleza utoaji wa huduma za matibabu bila malipo kwa Kenya kwenye kaunti mbalimbali, ikiwalenga hasa wale walio na kipato cha chini.
The challenge that these women face is that even society ostracizes them because they are not able to control urine, to control stool, and therefore they're not comfortable to be in a social place, to interact socially. We have had stories of women who, one woman here in this camp, 37 years, has had that condition. We've had women who have suffered for 30 years, from 1992 to the condition being corrected in 2022 and so on.
At the moment, we have registered 41 patients and 18 have been done corrective surgery so far. The camp has been started on 7th of this month, and it was meant to continue up to 14th, but another one more week has been added. So I want to appeal to the people who have got this problem, they can seek help in this hospital and they'll be assisted. The corrective surgery in a situation where they pay for themselves, it is very expensive. But in this particular case, our partners have donated their money, their resources, and therefore it is being done absolutely free.